Na mtazamaji wa NVP Media, na kukaribisha katika mahojiano kidogo na Madam Neema ambaye leo hii anakwenda kufanyiwa engagement, yani anakwenda kuvalishwa pete ya uchumba.
Sasa umvike Neema pete kama nadhiri yako ya uaminifu kwa mchumba wako.
Wapi makofi na vigeregere jamani, eh? Tena.
Madam, vipi?
Safi.
Kuna umekwamwa.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Unaweza kuniambia ilikuwaje mpaka kukutana na mtu wako ambaye anakwenda kuvalisha pete katika siku ya leo?
Katika kumbukumbu zangu nakumbuka ilikuwa siku mvua ilikuwa inanyesha. Sasa katika harakati za mimi kukimbia kwanza kutafuta kuwahi nyumbani, lakini naona wakati naendelea kukimbia mvua ikawa inazidi, kwa hiyo ikabidi nitafute sehemu kidogo ya kujibanza kidogo kwa ajili ya kusubiri kwanza inyeshe. Ndo sasa katika ile sehemu ambayo nilikuwa nimesimama, ndo naye akawa amesimama hapo kujibanza hapo. Kwa na mimi nikajibanza hapo. Ndo sehemu ya kwanza, ndo mara ya kwanza kuonana naye huyo mtu hapo.
Kwa hapo mlizungumza ama ilikuwaje?
Salamu tu, mambo fresh, poa poa. Ikawa hivyo kimya kimya yeye.
Lakini ndani ya moyo wako ulijisikiaje?
Mimi kwa kweli sikujisikia chochote. Ilikuwa ni kawaida tu, nimesema pale kwanza nilikuwa na fikra zangu zingine tofauti. Kwa hiyo sikujua kwa upande wake yeye, kama yeye alivyokuwa ananiambia kwamba kwa mara ya kwanza pale yeye ndo akawa amenizimikia, lakini mimi nikawa niko busy na yangu kwa sababu sikuwaza kama yeye atakuwa anawaza hivyo vitu kwa wakati ule pale.
Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda ndo nayo kaanza correct kwamba nawe unampenda.
Ina maana baada sasa, maana kama siku ya pili ni kama baada ya siku ngapi kupita, nikakutana naye tena wakati nilikuwa naenda kazini. Kwa hiyo ndo pale nikajua kwamba huyu mtu ni tunakaa naye mtaa mmoja. Japo mimi nilikuwa sijui kama tunakaa mtaa mmoja kutokana na harakati za hapa na pale.
So mara ya pili ukajisikiaje?
Mimi kawaida tu kwa sababu bado hapo alikuwa bado hajazungumza kitu chochote kile kwangu mimi. Kwa hiyo ikawa tu ni kawaida, tukikutana mambo vipi fresh, tunapita, kila mtu anapita.
Na siku alikuja kuzungumza ukalipokeaje?
Kwa siku ya kwanza nilipolipokea kawaida, kwa sababu hata moyo wangu hakushtuka kwa kweli, niseme tu kweli. Lakini baada ya hapo basi mawasiliano yakazidi, naona ndo upendo sasa ukaanza kutoka katika 0 mpaka katika 1%, 2, mpaka sasa hivi namshukuru Mungu tulipofikia.
Hongera sana.
Asante.
So unamwambia nini mtu wako kwa siku ya leo?
Nampenda na nitazidi kumpenda. Na namshukuru sana kwa yote mpaka siku ya leo, namwambia tu asante.
Na familia yako ulivyopeleka hilo swala wamelipokeaje?
Kwa kweli walipokea kwa furaha sana kwa sababu ilikuwa ni jambo la heri kwao na hawakutegemea. Kwa hiyo walipokea kwa furaha sana.
Okay, kuna vijana ambao wako katika rika kama la kwako wanakutizama kwa sasa hivi. Nao wanatamani kufikia katika hatua kama ya kwako. Unaweza kuambia kitu gani?
Wasikilize moyo tu, moyo. Maana moyo ndio unafanya maamuzi, ndio. Nadhani ni moyo tu, wafuate moyo, lakini pia ni kutulia katika maamuzi anayoyafanya. Bye.
Na neno lako la mwisho ni lipi kwa wazazi na familia kwa ujumla?
Nawapenda. Asanteni sana kwa kila kitu. Nawapenda sana.
Basi mimi niseme asante sana madam.
Asante.
Ikawe heri katika engagement yako ya siku ya leo.
Asante sana. Asante.
Na mtazamaji wa NVP Media, huyo alikuwa ni Madam Neema ambaye kwa siku ya leo Mwenyezi Mungu amemsaidia na kwenda kuvalishwa pete ya uchumba. Basi umesalia wewe hapo unayenitazama. Mimi niseme asante, jina langu naitwa Christina Laitoni. Asante.